Kwa sababu hali yangu wanapandikiza chuki nisifanikiwe ndugu zangu. Siwaoni marafiki sasa wamekuwa maadui kwangu. Mimi nilikuwa mzima wameiharibu future yangu. Maumivu, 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 maumivu. Ila Mungu alowapa nyinyi ndo alinipa na mimi, japo sawa mlinomba ukilema lomenilaza chini. Ndugu zangu niloishi nao ndo maadui siamini, usaliti wa mapenzi ndo tatizo, ndo tatizo.
Kufa kwa ajili ya mapenzi si kitu, bali kustahimili uchungu kwa kumpoteza mtu unayempenda kwa dhati, hilo ni jambo kuu. Nakupenda sana mume wangu, nakupenda sana Maruka.
Ah, Tatu. Hivi Tatu, kukaa kwako kote hapa mtaani, ushawahi kusikia Bolingo labda ana mwanamke, binti labda hivi, au mshangazi anakuja kumuuliza labda mimi na mimba ya Bolingo?
Sijawahi kusikia.
Hiyo sasa Bolingo ni domo zege. Kwa kule kimtaani mtaani kijiweni tunamuita mchicha box.
Nipe maana na unachokiongea, maana sikuelewi kabisa.
Oho. Inaonekana mwalimu wako wa Kiswahili alipata tabu sana darasani. Sasa namaanisha kuwa yule Bolingo ni sterlingi wa Kihindi, yani Govinda yule. Ya.
Hivi unajua bado unacheza na akili yangu? Sielewi chochote.
Ah, namaanisha kuwa Bolingo hajapata toala.
He! Makubwa na utu uzima wote ule.
He? Wewe, ukubwa wa pua sio wingi wa makamasi, na kuwa na akili jambo lingine, na kuzitumia pia hizo akili zenyewe ni jambo lingine. Lakini sasa chonde chonde Tatu, nimechoka kunyooshwa mgongo na vijana wa mtaa huu. Maana vijana wa mtaa huu hata kama hujavimba sehemu, huna joint yoyote, wanakukanda. Wanajua kukanda jamani. Mimi nimefikisha taarifa zangu sehemu fulani juzi, sihitaji, nilinyooshwa, nimekula mtama, mimi kimo cha mbuzi, nimerushwa. Naomba uiweke hapa. Mimi mwenzio hiki sina, lakini najua wanawake siku hizi mnapokuwa na vibubu mnatunza fedha, hiyo siri yangu naomba itunze. Sasa na wewe nakupa hizi exclusive za chini ya kapeti. Nije kusikia Bolingo naye anazijua. Umemwambia. Mbona utakuwa umeweka utupu wangu hadharani?
Sina muda huo, alafu sina muda mchafu.
Unanishawishi niwe na kugeaga material siri zangu. Lakini Tatu bwana, unajua wewe ni binti mzuri sana, eh? Na ungekuwa pwani kule ungepewa jina fulani hivi mapana 60. Ila kwa kuwa huko huku bara kuna majina yanayotrend mtaani. Kipiuda, Kimwasu au Lil trend sana. Piskali. Wewe binti mzuri, misiri ya maraika huko ghaibuni. Eh? Na mimi sasa nikaona Mandela nijiweke mtoto nikuveshe joo la huba moyoni mwangu. Murwa.
Hivi Leo umepiga mswaki?
Mswaki nimepiga. Nimepiga mswaki pia nimeoga. Marashi nanukia. Unasikia harufu gani?
Hayo marashi unaosema unanukia, unanukia jasho. Alafu nenda nyumbani kapige tena mswaki, maana unanuka mdomo. Muda wote tu hapa nakuvumilia, ilo domo lako lilivyokuwa linatema harufu mbaya.
Kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwake. We ngeng tu dansi, ila utajaa kwenye mfumo huu. Mtego lazima uingie. Kinyamsisi, kimya kimya. Figisu tu. Hivi kweli mimi mswaki ni shilingi ngapi? Mswaki 500 nashindwa kupiga mswaki, mtu akiamua kukataa.
Semeni, nimekuita hapa na shida na wewe.
Shida gani tena? Ndo nishaharibu.
Amna. Unajua nampenda sana mume wangu.
Hilo najua. Na sio mimi tu naijua. Mji mzima wa Dar es Salaam unajua. Na sio mji tu, kaya, familia, kila kitu, kila mtu anajua kwamba Warda anampenda Chota.
Mimi na mume wangu sasa hivi tuna malumbano sana.
Mbaya hiyo jamani. Da.
Na nahisi kuna mwanamke naye. Ninachoomba, naomba unipelelezee mwanamke ni nani nimjue.
Unajua mimi mara ya kwanza ulivyoniita, mimi nikajua nishaharibu. Yaani nikajua nishatindinganya tayari. Mara ya pili ulivyosema kwamba bado hujabananga, hujatindinganya, nikajua unanituma kwamba huyo mwanamke ushamjua. Sasa unanituma nikamfinye, nikamtoe roho. Nikasema kama Warda anataka hayo, mimi siwezi kuua. Sasa kumbe issue ndogo ndo naongea kwa masikitiko hivyo. Yaani ni kumjua tu, afu nikubebe nije kukumwagia hapa. Imeisha. Unataka nimbebe mgongoni au nimbebe hapa? Nikuletee?
Mimi nataka kumjua tu. Nikimjua tu inatosha.
Mimi hizo ndo kazi zangu. Alafu sasa usichokijua Warda, ukiniangalia sina macho mawili, niangalie vizuri machoni. Ila haya sio macho mawili. Kwa macho ya rohoni nina macho mengi. Kwa macho ya nyama huwezi kuyaona. Yaani mimi ninajua mji mzima, kila kaya, kila familia wanakula nini, baba mwenye nyumba anarudi saa ngapi, ana michepuko mingapi. Yaani najua. Ila sikutajia kwa sababu sio mambo yangu kutangaza mambo ya watu, sio pigo zangu hizo mimi. Sasa hilo ni swala dogo la kwako. Hilo limeisha kitambo tu.
Sawa, mimi nitashukuru.
Sasa ndio unaanza kushukuru mapema. Wakubwa siongei sana. Usinikaushe koo hapa.
Lakini Semeni, kazi bado hujafanya.
Kazi unajua umelipa kubwa, najua Warda. Kwa sababu hiyo kazi mumeo unamjua na hatarisha maisha yangu. Naweza nikafa ajali kazini, lakini nipe advance yangu, hata nikifa familia yangu inajua advance nilikuwa nayo, na mumeo mwenyewe unamjua. Baada ya kwenda kukamua watu naweza nikakamuliwa mimi. Kwa hiyo siongei sana.
Haya basi, ngoja nikakuchukulie.
Mambo ya hela. Mimi ndo Alwatan wa huu mtaa. Nani asijua? Mimi ndo Semeni, ndo kazi zangu. Wow.
Hela hii nakupa. Ila hakikisha nakupa mkono wa kulia, wa kushoto asijue.
Yaani tajiri umepoa, umepoa. Yaani nafanya kama staki hivi. So mambo yangu hayo mimi. So mambo yangu hayo. Kama naikataa hivi, yani kama naikataa, yani kama sioni hivi. Subiri bwana. Unajua sio vitu vyangu eh. Unamuita tembo. Yao yao. Jeshi. Yaani hapa kazi yako imeisha. Ni ndogo. Yaani hizo mimi ndo michi zangu, mimi ndo Alwatan wa hizo mambo. Mimi Semeni waga yani siolewi. Unafikiri kuna mwanaume anataka mwanamke mbea? Na ndio maana hata kunenipa kunipi. Tajiri. Hiyo tayari. Kwa heri. Imeisha hiyo. Na ndio maana mimi mwenzako siolewi yani. Nani ataniona hivi nilipokauka? Hamna mtu.
Semeni ana akili.
Bolingo, we Bolingo, we Bolingo, mimi kukuita kote kule na wewe hata kuitika.
Sijakusikia.
Kwa nini lakini unataka kunikausha mwenzako via vya uzazi?
Niambie.
Lakini Bolingo nikikuangalia, Bolingo umepauka. Bolingo umeisha. Umekonda, umenyorodoka Bolingo. Yaani, haukuwa hivyo unajua Bolingo nyuma wewe. Alafu sasa nikikuangalia Bolingo, yani umekuwa kama kinda la ndege ambalo linapigwa na baridi kali. Alafu mama mzazi wa kuwakumbatia, sio unakumbatiwaga na mababa, hayupo. Ndio wewe Bolingo ulivyo kwa sasa, ndio hali yako.
Ukiniangalia nina tatizo lolote?
Shikamoni. Nawasalimia.
Wewe kinachosikia ni masikio na sio mdomo. Tunataka kujua huo ujauzito ni wa nani. Wewe kiziwi, usikii hapa ninachokiongea?
Dada, mimi sishawahi kuambia huyu mwanamke ni jeuri, kiburi. Unaona? Unamuuliza yeye anakutizama tu kama hamna kitu.
Sikia wewe binti, mimi ninatuzwa kuwaongelesha mabubu mpaka wanaongea. Sasa wewe tufanye sisi kama wajinga, umenielewa? Nasema hivi, nikwambie, kutoka sasa hivi nataka utoke uondoke. Wewe usijilize bwana, mimi sina huruma na wewe. Nishalia kitambo kutoka kaka yangu anafariki, machozi yamekauka, sina machozi mimi. Toka bwana wewe.
Dada, kwani kama kutoka atatoka peke yake?
Wamugisha wewe tena, wakati unatoka toka na maudenda wako. Umemtia maudenda, sitaki kushika takataka mimi jamani. Sitaki mimi jamani takataka humu ndani. Toka nayo takataka hii. Kasoro mkia. Usiniangalie wewe. Mwangalie hapo aliyokutia ulemavu wewe.
Kwa aibu ulioitia familia yetu, ni lazima tu uondoke. Dada, huyu lazima aondoke, lazima aondoke. Aende.
Mimi nachezea takataka hizi.
Unajitia huruma. Mimi sina huruma. Kutoka kakangu amefariki, huruma imeshatoweka kwenye kichwa changu. Wewe mwanamke, toa takataka yako wewe. Nibakishie nyumba nyeupe. Nikae kwa nyumba kakangu nijinafasi bwana. We. Sitaki kutoa tena miudenda. Nenda kamtolea mbwa mwenzio huko. Ingekuwa una huruma ungebeba ujauzito wa mtu mwingine.
Hivi wewe aliyekwambiaga Semeni anakosea nani? Yaani mimi mpaka najipendekeza kukuita, basi ujue taarifa zako zote zipo kiganjani. Yaani mimi Semeni nikuite alafu sina taarifa zako muhimu, ha, nitakuwa nimekosea sana. Sasa nikikuangalia na kuona kabisa Bolingo una matatizo tena makubwa tena mabaya. Wewe jiangalie, yaani kuna kitu umeweka hapa Bolingo kitakuua. Sasa kiseme. Sasa nikwambie, unajua ule msemo wa wahenga unasemaga kwamba kuvuja kwa pakacha
Ni furaha kwa mchukuzi.
ndio wewe yule mchukuzi. Unajitazama? Yaani ule msemo wakati wahenga wanauweka, walikuwa wanaongelea watu kama nyinyi akina Bolingo. Sasa naongea na nani? Kwa sababu una kitu kwenye mtima nyongo, badala ya kuniambia mimi ili nikusaidie, na ili hali unajua kabisa mimi ndo tabibu wa haya mambo mtaa mzima, mji mzima, badala useme unavunga unakatakata. Sasa kwa taarifa yako, huyo Tatu anayekusumbua wewe, mimi mwenzako yupo hapa. Yaani achomoi. Umeona hapa? Yupo hapa. Kwa hiyo nikimpiga ile pa, anageuka hivi. Namleta hapa, namjaza hapa, mtoto anatulia kifuani. Sasa endelea kukataa, badala ya kuniambia shida yako nikusaidie, endelea. Sijui nani atajitolea kukusaidia, maskini ya Mungu, Bolingo domo zege.
Kwa hiyo unaweza kunisaidia kumpata?
Hivi unaamini kwamba Panado huwaga inaponya homa na maradhi mengine?
Naamini.
Kama unaamini Panado inaponya, basi na mimi nisadiki kwamba Tatu umeshampata. Yaani mshafunga hizi pingu za maisha. Imeisha hiyo.
Nitashukuru sana nikimpata.
Unajichekesha. Unajichekesha kabisa mtoto wa kiume. Kuna msaada wa bure. Mkono utupu wa ulambu, jiongeze. Hapo unajichekesha kabisa.
Sister.
Bye.
Sasa yule ndo kashaondoka. Tumebaki wenyewe. Haya, niambie kinachoendelea nini sasa?
Kaka sio mpaka kashaondoka, ani kayeya. Kinachoendelea mpango kazi ni kuuza hii nyumba kaka. Tukishauza nyumba tunagawana pasu kwa pasu. Unajua kaka, hii nyumba hatuwezi kukaa. Wewe una nyumba yako kaka, una mjengo wako, mimi na mjengo wangu. Utakaaje nyumba ya marehemu jamani? Eh? Uchulo kaka. Wewe tuuze tu, pasu wewe, pasu mimi. Ehe, cha kaka yetu tena.
Lakini sister, mimi niko na wazo. Unajua sasa hivi ni haraka sana tukisema tuuze hii nyumba. Hebu kwanza tusubiri subiri, lolote linaweza likatokea hapa ikawa iko vizuri kuliko tukiamua sasa hivi tuuze. Mimi
Kaka, wahenga wanasema hivi, ngoja ngoja yaumiza matumbo. Sina mambo ya kusubiri mimi, wala sina subira mtoto mimi. Yaani sina subira mpenda mimi. Ni kuuza tu hii nyumba, kila mtu aende na yake. Umenielewa? Umenielewa kaka? Unanijua vizuri kaka, nani dadako. Usinibishie.
Shikamoni.
marahaba.
Kamaluka yuko wapi?
Kaondoka kuna mkewe.
Kaondoka na mkewe. Watakuwa wameenda wapi sasa?
We mtoto. Mimi si nishakwambia kaondoka na mke wake. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kuwafuatilia nyuma kama nani sio? Wala kukwenda na mkewe na mimi niwepo. Wewe mtoto. Shika adabu yako. Unapoongea na shangazi yako, ongea kwa kituo, afu ongea kama ni baba yako. Mimi shangazi ni baba, japokuwa sina nguvu za kiume, umenielewa?
Ni hivi, mkewe kaamua kumchukua ende akaishi naye kule nyumbani. Haina tatizo hilo, haina tatizo.
Kwa hiyo na wewe baba mdogo umeshindwa kutumia akili. Yaani anaondoka anaelekea wapi sasa?
Kweli nyinyi ni wazee ambao mmekosa hekima.
We, shut up. Mtoto mdogo hata ukoko wa shingo hauja kutoka. Usiongee na mimi hivyo tena, ukoma. Sikia. Sasa hivi inatakiwa uende ukajiandae kwa ajili ya masomo. Chuo mama. Tena sasa hivi chukua vilago vyako unaenda kulala nyumbani kwangu mimi, shangazi yako. Umenielewa? Umenielewa mwanamke wewe? Muangalie kwanza. Kisura chako kimekubana, hata mtoto huna adabu wewe. Mwenye adabu wewe. Hata kujua adabu za watu.
Maumivu yamezidi au kwa sababu hali yangu, wanapandikiza chuki nisifanikiwe ndugu zangu. Siwaoni marafiki sasa wamekuwa maadui kwangu. Mimi nilikuwa mzima, wameiharibu future yangu. Maumivu, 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 maumivu. Ila Mungu alowapa nyinyi ndo alinipa na mimi, japo sawa mlinomba ukilema lomenilaza chini. Ndugu zangu niloishi nao ndo maadui siamini, usaliti wa mapenzi ndo tatizo, ndo tatizo. Nahisi magumu maisha yangu, nimepoteza taswira yangu, kumbe mbaya shangazi yangu, mbaya mbaya. Leo siamini mjomba wangu kama ametoka na mke wangu, wamenitenga mindugu zangu wabaya wabaya. Maumivu, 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 maumivu. Maumivu yamezidi au kwa sababu hali yangu, wanapandikiza chuki nisifanikiwe ndugu zangu. Siwaoni marafiki sasa wamekuwa maadui kwangu.
Mimi nilikuwa mzima, wameiharibu future yangu. Maumivu, maumivu, maumivu,